Bana, unajua kama una kumbukumbu nzuri kabisa, mwaka jana ulikuwa ni mwezi wa 5 hivi, kuna video moja ambayo Diamond Platnumz alishare na sisi kupitia akaunti yake ya Instagram, na alionyesha akiwa anaingia kwenye ndege, na alipokuwa anaingia kwenye ndege pale kuna huyu mwanadada mrembo kabisa ambaye Diamond Platnumz alimpenda kipindi kile. Kuna sifa mbalimbali ambazo alikuwa anampatia kwamba ni msafi na ana huduma nzuri kabisa, lakini baada ya hapo huyu dada hakuongelewa tena wala hakuonekana tena. Sasa leo hii Diamond Platnumz amekodi ndege ile ile ambayo mwanadada huyu anafanyia kazi kwenye hiyo ndege, na kama nakumbuka vizuri ile ilikuwa ni mwaka jana, na sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja tayari umepita, lakini Diamond Platnumz bado achoki kutazama tabasamu na urembo wa huyu mwanadada. Unajua kipindi kile kuna stori mbalimbali ambazo ziliibuka na watu wengi wakasema kwamba pengine Diamond Platnumz ataweza kumchukua huyu dada kwa namna ambavyo alivyokuwa anaongea naye vizuri kabisa na anacheka naye na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja Watanzania tukasema Zuchu itabidi uweze kuwa na jicho la umakini kabisa, na pengine next time msanii Diamond Platnumz anaposafiri kutumia hii hapa ndege, basi moja kwa moja usimwache Diamond Platnumz, itabidi uongozane naye kwa sababu kule kuna vishawishi vingi sana ambavyo Diamond Platnumz anakutana navyo. Kikweli mwanadada huyu ukimtazama vizuri ni kama Mnyarwanda hivi, ni mrefu, mweupe, ana tabasamu nzuri, yuko smart kabisa, na namna ambavyo Diamond Platnumz ameacha watu wote kuwa rekodi vizuri, lakini ameamua kumrekodi huyu mwanadada. Basi moja kwa moja ujue kabisa kwamba Diamond Platnumz amempenda sana huyu mwanadada. Na leo hii Diamond Platnumz anaelekea Ivory Coast na ametuonesha video hii ya huyu dada namna ambavyo anamwandalia chakula vizuri kabisa pale, na bado hajaacha lile tabasamu ambalo Watanzania walipagawa na tabasamu lile mwaka jana. Huyu dada leo hii ameonekana kwa mara nyingine tena, lakini bado tabasamu lipo vile vile. Sasa watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz kuna namna ambayo inaonekana kabisa kwamba pengine anamzimia sana huyu mwanadada. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi baada tu ya kutazama video hizi ambazo Diamond Platnumz ameziposti siku ya leo. Unahisi kweli kwa namna hii ambayo Diamond Platnumz ameacha kuposti vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani ya ndege, akasema hapana, itabidi nimposti huyu mrembo, na watu wengi wanasema pengine anamposti mtu huyu ili tu kumkomoa Zuchu huko nyumbani. Zuchu yuko Tanzania, hana hili wala lile, lakini akiingia Instagram anakutana na video kama hiyo, na unajua kiukweli kabisa inakuwa ni ngumu sana kwa mrembo kumkataa Diamond Platnumz kwa sababu anajua kabisa kwamba jamaa ana pesa, jamaa ana kisu cha kutosha na vitu kama hivyo. Basi hofu yetu kubwa ni kwa bibie Zuchu kwamba Zuchu yupo katika hali gani kuona kwamba Diamond Platnumz anapanda ndege na warembo kama hawa hapa. Bana, haya ni maisha ya Diamond Platnumz ambayo sasa hivi anaishi, anapanda private jet na vitu kama hivyo, inakuwa inapendeza sana. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David Tilina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.